Kwanza, kukuza misingi
Rais Samia Suluhu Hassan amewaagiza machifu kutoka mikoa yote nchini kwenda kusimamia falsafa ya R4 katika utekelezaji wa majukumu yao ili kujenga misingi ya usawa, utawala bora, uwazi na uwajibikaji katika jamii wanazotoka. Rais Samia ametoa maagizo hayo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma leo alipokutana na machifu hao na kuzungumza nao kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo kuona namna gani jamii inaishi kwenye mila na desturi ya Mtanzania ambayo kwa sasa inaonekana kutoweka.
Kwanza, kukuza misingi ya haki na umoja, lakini pili, kukuza uadilifu na kuhamasisha kutendwa kwa haki katika migogoro ya kijamii. Na hapa kuna mifano tumewahi kuiona. Kwa mfano, nadhani kwenye mkoa mmoja kanda ya Ziwa, nadhani sio ilikuwa Mara au wapi, kulikuwa kuna mgogoro wa kijamii. Mhusika mkubwa alikuwa mwanamke, na maamuzi yakawa mwanamke yule apigwe bakora za kutosha mbele za watu wote. Sasa ukiingia kwenye misingi ya haki za kikatiba, ile haikuwa haki ya kikatiba kwa mwanamke yule. Kwa hiyo maamuzi kama haya tunatakiwa tuyaangalie upya. Kazi za machifu hasa kwenye jamii zetu ni kusuluhisha, kuleta suluhu, na pale inapobidi adhabu ipite, basi iwe adhabu inayoendeana na misingi ya haki kama ilivyo kwenye jamii. Kwa upande wa pili, tuna mahakama. Kazi ya mahakama ni kuadhibu, lakini wanaadhibu kwa sheria zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa machifu, mwelekeo wetu uwe hata pale tunapopaswa kutoa adhabu, basi adhabu ziendane na utu wa mtu na heshima ya mtu. Jambo la tatu ni kuhakikisha jinsi dunia inavyobadilika, jamii yetu pia inabadilika, lakini ibadilike kwa maendeleo kwa kufuata mila na desturi zetu. Maendeleo duniani hayaepukiki. Tanzania tukiwa sehemu ya dunia, hatuwezi kuepuka maendeleo. Kuna maendeleo ya kisiasa, kuna maendeleo ya kiteknolojia, kuna maendeleo ya mifumo, kuna maendeleo kadhaa wa kadhaa. Hatuwezi kuepuka maendeleo hayo. Lakini ndugu zangu, machifu, tuendelee kwa kufuata mila na desturi zetu. Na hili si kwa machifu peke yao, hata sisi tulioko serikalini ambao ndio tunafungua na kusukuma maendeleo. Maendeleo yetu yaende na mila na desturi zetu, mila na tamaduni zetu. Tusiendelee tukapitiliza tukakiuka mila na desturi zetu, akawa hajulikani baba nani, mama nani, mjomba nani, shangazi nani, hapana, au mtoto nani, hapana. Tuendelee kwa mila na desturi zetu.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amewaagiza machifu hao kwenda kutoa elimu kwa viongozi wa kisiasa katika maeneo wanapotoka kuhusu kuondokana na dhana ya imani za kishirikina inayosababisha kufanyika kwa vitendo vya kikatili katika jamii.
Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike, tulinde watoto wetu, tulinde kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi, kuua albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tukataeni, si utamaduni wetu. Lakini jengine, tuwaelimishe watu. Ukiyahoji sana utaambiwa uchaguzi umefika, watu wanataka uchaguzi. Uchaguzi haujasema tufanye vituko hivyo. Waambieni wanasiasa kama hayo ni kweli. Nyie ndio machifu mnajua, mimi sijui, lakini nyie mnajua. Kama ni kweli, waambieni wanasiasa, vyeo havipatikani kwa kuua watu, kwa kushika viungo vya watu. Hapana. Mtoaji madaraka ni Mungu. Mungu akikuweka, akikupa, utapata. Unaweza ukaua watu 10 na bado unalotaka usipate, sababu Mungu hajataka kukupa. Kwa hiyo waelimisheni watu wajue hayo.
Rais Samia amekutana machifu hao ikiwa ni ahadi yake aliyoitoa Septemba 8 mwaka 2021 katika tamasha la utamaduni wa Mtanzania lililofanyika wilayani Magu, mkoa wa Mwanza. Kutoka Dodoma, Fadhili Akida, Daily News Digital.